Mtazamaji wa Ayo TV, leo tumepata bahati ya kushare exclusive interview na mkuu wa wilaya Pangani all the way from Tanga mpaka Dar es Salaam, na amekuja kwenye shughuli ya Haji Manara. Yeye ni mtu wa Yanga, Haji Manara ni Simba, lakini kwa sababu ya amani ya nchi yetu, lakini na ushabiki sio uadui, amekuja. Tunaye ya kushare naye machache kupitia exclusive hii. Mheshimiwa, heshima yako.
Nashukuru sana mdogo wangu, hongereni.
Asante, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Kuna mbunifu wa hili vazi ama ni wewe mwenyewe tu umevaa hii kati?
Mwenyewe tu.
Ni mpenzi wa mavazi ya Kinigeria.
Hapana, napenda kupendeza muda wote na ni vijana, kwa hiyo tunakuwa flexible na mavazi kulingana na sehemu ambayo tunakwenda.
Dar es Salaam ni shughuli ya kiserikali ama ni hii ya Manara imekuvuta kutokana na ule uhusiano?
Kwa kweli nimekuja kwa heshima kubwa ya Manara, na kwa sababu Manara ukiacha urafiki lakini amekuwa zaidi ya ndugu. Nadhani ninyi mashahidi, mwaka jana Pangani tulikuwa na uzinduzi wa ligi ya Weso Cup na tukazindua kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Na najua ulikuwepo kwa sababu alikuja Haji Manara, akaja Mheshimiwa Jerry Muro, walikuja na nyinyi mlikuja kwa kujitolea kwa mapenzi kwamba hawa ni wenzetu, ndugu zetu, tutakuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo sisi kama vijana, kama alivyosema Mheshimiwa Makonda, sisi tunapaswa kushikana, kupendana, lakini pia kusapotiana kwa vitendo. Na ndio maana jana kama mko mnafuatilia tulikuwa na ujio wa naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile, lakini leo asubuhi tumeacha majukumu yote, tumekuja kumuunga mkono Haji Manara. Na kwa kweli niwe muwazi, nimeshawahi kushiriki uzinduzi wa taasisi mbalimbali, lakini hii aliyofanya leo Haji Manara ni ya kipekee sana, kwa sababu ukiangalia foundation nyingi wanakuwa na lengo zaidi ya moja, utakuta elimu, afya, umaskini. Lakini leo Haji Manara specifically foundation yake inaenda kufanya kazi kwa ajili ya kutoa mwamko kwa Tanzania kuhusiana na wenzetu maalbino ambao naye akiwa ni sehemu ya jamii hiyo. Kwa hiyo nina uhakika kwa sababu lengo na target ni kitu kimoja, basi anaweza akafikia lengo na akafanikisha kwa umahiri mkubwa sana. Lakini pia kama mlivyosikia amezindua perfume yake, kitu pekee nilichokipenda tofauti na wengine kwamba anapo introduce brand yake price inakuwa moja bila kujali uhalisia wa maisha ya Kitanzania. Lakini yeye nimeona leo kikaja na kitu tofauti kwamba perfume kwa watu wa juu wanaweza kununua kwa 100,000, watu wa kati wanaweza kununua kwa 45,000 na watu wa chini wanaweza kununua kwa shilingi 25,000. Kwa hiyo ni jambo ambalo amegusa Watanzania wa kila hali. Naamini mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, lakini pia Watanzania wote kwa ujumla. Kila mmoja kwa nafasi yake ana uwezo wa kuafford kununua perfume hii. Kwa hiyo sina mashaka hizi zitaenda sokoni na zitauzika na zitampa heshima kubwa sana. Na kama alivyosema mbeleni, anafikiria kuwa na lotion hasa kwa maalbino, kwa sababu ni watu ambao ndio wanaathirika sana na ngozi. Kwa hiyo kwenye ndoto naona atafikia malengo, lakini kikubwa niombe Watanzania wenzangu tumshike mkono, tumsupport, tusiwe wepesi wa kujaji. Tukimshika mwenzetu kama mnavyoona Wahindi. Leo Wahindi wanafanikiwa sana. Imagine kaja Mhindi mmoja tu Tanzania, lakini kawaleta wenzake, wamefungua maduka, wanauza kwa sababu wamekuwa kitu hiki kimoja. Wanapendana, wanashikamana. Hebu na sisi tuwe na desturi ya kupendana Watanzania, kushikamana na kusapotiana hasa katika mambo ambayo yanajenga na yanawasaidia vijana wenzetu. Kwa hiyo mimi naona future ya Tanzania iko mikononi mwa vijana.
Umezungumzia swala la hiyo foundation yake mpya ambayo inawagusa albinism. Wewe kule wilayani mwako wapo watu wa namna hiyo, ungetamani moja kwa moja apate nafasi ya kwenda kuwagusa au wale wa kule waweze kupata msaada kwa namna moja nyingine kupitia hii foundation ya Manara?
Mimi naamini kwa heshima niliyompa leo, kama alivyosema katika mikoa atakayotembelea, nitahakikisha katika mikoa lazima Tanga afike, na Pangani itakuwa ndo wilaya za mwanzo ambazo nitamuomba afike, kwa sababu pia kule wapo maalbino, wapo bahati nzuri, wapo wanafunzi, wapo walimu, wapo wazazi. Na naamini kwa sababu mwamko kidogo bado tunajitahidi, sasa hivi tunaenda vizuri kwenye mwamko wa elimu, lakini bado zipo jamii ambazo bado zinawanyanyapaa, lakini bado pia zipo zinaowatenga na kuona hawana nafasi kwenye jamii. Kwa hiyo naamini ujio wake na foundation yake, naamini wanaweza wakaleta impact kubwa sana katika mkoa wetu wa Tanga na hasa wilaya yetu ya Pangani. Kwa hiyo I'm looking forward kuwa naye Pangani.
Sawa, tugusie masuala yenu ya utani. Wewe Yanga, yeye Simba. Kwa nafasi ambayo unaiona leo unayo Simba, uliwahi kutamani siku moja amie Yanga?
Leo nimevaa nyekundu hapa, nimewambia navaa kukusupport tu, lakini it has nothing na kuhusiana na timu zetu. Well, kama mnavyoona hata mitandaoni kidogo tunapeana maneno mawili matatu, wakipigwa tano na sisi tunaambia hizo hamsa, na wao watawaambia tumewafunga nani ya wiki, kifurushi cha wiki kama walivyofunga Simba Queens. Kwa hiyo mimi naona yuko vizuri, na kwa sababu ana mapenzi na Simba, na kama mlivyomsikia toka utotoni, si mbaya, maana baba mzazi ambaye alomweka yeye ni Yanga mwenzetu, kwa maisha yanaendelea.
Ungepata nafasi ya kuwa msemaji wa Yanga, ungeweza kumpa challenge yoyote unahisi? Ungepata nafasi, japo hiyo sasa hivi una nafasi kubwa, ungeweza kumpa challenge yoyote?
Ndo raha ya mpira. Raha ya mpira ni kama siasa bwana. Ehe. Akitoa kibao kimoja na nyinyi mnatoa kibao kingine. Kwa hiyo naamini bado sisi Yanga tunahitaji, tulikuwa tuna mwenzetu Jerry Muro amejitahidi sana kufanya branding ya timu, lakini tunahitaji kaliba ya kina Haji Manara hasa katika mazingira sasa ya mpira wa taifa letu. Tunahitaji kupata watu ambao kweli wasemaji mnawaona. Unajua Haji amebeba brand ya Simba. Yaani sasa hivi Haji ni Simba. Na nimefuatilia kwa makini, watu wote wanamtazama yeye, matokeo yakitoka ana react vipi kwanza yeye kabla ya watu wengine wote. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo hata sisi kwetu huku Yanga tunapaswa kujifunza, lakini pia mazuri yanaigwa, tuige na sisi tufanye zaidi ya ambacho anakifanya yeye. Naamini wapo watu wazuri, vijana wazuri, lakini labda hawajainuliwa na kupewa hizi nafasi na wao wakaonyesha uwezo wao.
Sawa, kwa kumalizia, leo umekuja hapo, umewashuhudia vijana wengi ambao wanafanya vizuri, wakina wasanii kama kina Diamond, akina Mpoki, wachekeshaji na wengineo wengi. Kuna mtu yuko Pangani anatamani kuwa kama wao, wewe ni kiongozi wao. Kuna mtu yuko Pangani anayasikia haya mambo, umeyashuhudia. Lipi la kumuinspire, lipi la kumwambia ili siku moja na yeye atoke Pangani aseme nimetoka Pangani ile ambayo ilikuwa inaongozwa na Zainabu na leo mimi nimesimama hapa kama mtu fulani.
Ndoto na malengo, na ukiwa na hivyo vitu viwili hakuna kinachoshindikana. Hata hao unaowataja kina Diamond walianzia Tandale, lakini leo hii wamekuwa wasanii maarufu Tanzania na duniani, wanatuwakilisha vyema kama taifa. Kwa naamini inaanza na ndoto, usiipuuzie ndoto yako. Wengi wanapenda kudharau, na hii pia na jamii iliyojengeka. Wengine wanadhani usanii ama mziki ama sanaa ya vichekesho labda ni uhuni. Kila sehemu kuna uhuni. Ni swala tu la maadili, kila mmoja anavyojichunga na kumchunga mwanae na kizazi chake. Lakini mimi naamini kama vijana watapewa nafasi, kila mmoja akaonyesha uwezo wake, basi naamini nchi yetu itapiga hatua sana. Sababu leo tuna kina Mbwana Samatta, sio Samagol. Ametokea chini kabisa, lakini leo yuko nje kabisa, anachezea timu kubwa za kimataifa. Kwa hiyo inaanzia ndoto na kuweka malengo katika ndoto zako. Na ndio maana msikia Mheshimiwa Makonda anamsifia sana Diamond, kwamba Diamond anajituma sana licha ya mapungufu yake, lakini kwenye swala la utendaji na ufanisi wa kazi yake kama sanaa kaifanya kazi na kuipa heshima na nidhamu, imemfikisha pale alipo. Kwa naamini mtu yoyote, sio tu mwanamuziki, yoyote yule, mchekeshaji, uwe mwanamitindo, mwanahabari, hata wewe nakwambia, na kuona utafika mbali. Kwa hiyo ni swala la muda, lakini jitihada tumeanza kuziona na naamini ipo siku zitazaa matunda, na kesho tunaweza kukuona ukawa mwanahabari kule Ikulu, kama walivyokuwa kina Gerson Msigwa. Ukifuatilia historia zao nao walianza hivi hivi. Usichoke, pambana. Na nawaambia Watanzania, kila kijana pambane, hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Sasa utaweza kushare na sisi umenunua perfume kwa bei gani?
Sisi Pangani tumeunga mkono kwa kuchangia milioni 1.
Sio yeye, Pangani nzima. Kwa kama ni mwana Pangani, Mkwela amekuwakilisha hapa kwa kuchangia kwenye perfume ya Haji Manara kwa shilingi milioni.
Moja, na mimi zitafika, lakini watuletee kule na sisi tunapenda, unajua watu wa Tanga tunapenda mambo mazuri, tunapenda kunukia, Ndo watu wa pwani tulivyo. Kwa hiyo kule wasitusahau, japo Dar es Salaam ni ukanda wa pwani, waje na Tanga na sisi tutaunga mkono.
Mtazamaji, tumeshare na mkuu wa wilaya ya Pangani exclusive interview na umesikia baadhi ya mambo. Endelea kukaa karibu na sisi, tunazo nyinginezo nyingi ndani na nje ya nchi. Nyuma kamera anaitwa Edwin TZday 255. Mimi bana kwenye Instagram natumia vido_vidox. Mkwela unatumia jina gani Instagram?
Zainab Abdalla 93.
Sawa, utayapata mengi kuhusiana na Pangani.